Moja anakudharau na akupi tajiri akupagi hela. Mimi nakueleza, mimi nimekaa na matajiri. Tajiri akupi hela, ukimwomba hela anakublock na namba. Wewe naomba yeye anataka akuunganishe tu akupe kazi. Matajiri anaweza kupeleka ukala chakula cha 100,000, lakini hawezi kukupa shilingi 500 akupe akwambia akupe. Halo. Halo. Vijana mlioko hapa, nataka niwaambie, mnaweza kuwa matajiri, mnaweza kuwa na magari, mnaweza kuwa na majumba, mnaweza kama ningesema amina, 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 amina. Na mama ulioko mahali hapa, wewe mama anasema, oh, mama wewe unafanya kazi gani? Oh, mimi mama nyumbani. Mama nyumbani. Sasa naulizaga, kuna baba wa porini? Eti niulize mama, kuna baba wa porini? Mume wako hajali nyumbani? Sio baba wa nyumbani. Wewe ndio baba wa nyumbani. Mama ulioko hapa, kama hauna kazi, kauze mandazi, kauze mchicha, kauze chochote. Hawataki tena, hawasemi tena, sababu wanataka zishuke kutoka mbinguni. Hawataki. Shida. Iko siku moja mume wa mtu mmoja akafilisika. Mambo yakawa magumu. Halo, nisikize mama, wewe mama nisikilizeni hapa. Mama niko na nyie, nisikilizeni hapa. Halo. Mume akafilisika. Yule hajui hata kupika mandazi. Mume kwa kitu kilichomjia yule mama ni kuuza nyumba. Jinga kabisa. Kuuza nini? Nyumba ili aondoke. Nikamwambia wacha upumbavu, wacha ujinga. Nikampa shilingi 10,000. Nikamwambia chukua shilingi 10,000 kapike chapati. Sasa hata chapati hajua kupika. Kwa mtu mwingine akipika chapati inakuwa kama pembe ya Afrika. Ile 10,000 akapika siku moja hamna, ikaisha. Hajui chochote. Sikiliza, mama yule mahali hapa ndio mume wako anafanya kazi. Kesho anaweza akafukuzwa kazi. Anaweza kafa. Ndio maana mama mtu unamwona analia mpaka anajirusha chini. Tutakuwaje jamani? Umetuacha na nani? Usio hamna kitu. Hana wazo mume wangu bwana, umeondoka na madeni. Hana mtu atakulipa. Sijui atakufanya kazi yoyote. Jamani, sasa sijui hata nikufuate tu, usiende na utukuzike tu kwa sababu una faida yoyote. Sikiliza, kama umejieleza chochote hautakuwa na shida. Kama akiondoka wewe mama utachukua familia, utafanya vizuri, baada unajua unachakarika. Sema tena amina. Tuache ujinga wa kukimbia kimbia kuna kule, kutembea na machumvi, kutembea na mafuta, ukizania kuna fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi, fanya, sema amina wewe, fanya kazi. Haleluya, sema amina, sema amina Bwana, haleluya. Hakuna nyumba itakayoshuka mbinguni, haipo. Namfahamu mama ambaye amesomesha mtoto wake mpaka chuo kikuu kwa kupika mandazi. Najua mama mmoja kanisani kwangu, huyu mama ninaweza nikamtaja jina kisimtaji, anamfahamu huyo mama. Alisomesha mtoto wake kwa tabu, nikampa 50,000 ya mtaji, nikamwambia mama pika chapati. Mama kaanza chapati, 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 pika chapati. Mtoto wake akasoma akamaliza, akamaliza. Mungu akasaidia, yule mtoto akamaliza, kapata kazi TANROADS. Oh, hujanielewa. Akapata kazi TANROADS. Alipomaliza tena ya kwanza akapata mamilioni ya fedha. Alichokifanya cha kwanza, akamjengea mama yake nyumba ya hatari, mpaka mtaani wanashangaa, yule mama aliyedharauliwa amejengewa nyumba kali, anamiliki nyumba kwa sababu aliuza mandazi, mtoto akasoma. Na wewe uza mandazi, uza mchicha, uza chochote, wekeza kwa mtoto wako, wekeza kwa watoto wako. Wacha watu wakucheke, unajua unaenda wapi. Wacha watu wakudharau, unajua unaenda wapi.